Na uwajibikaji zilijitokeza wazi wakati wa mazishi ya mamake seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa huko Githunguri, huku viongozi wa muungano mpya wa upinzani wakishambulia vikali serikali ya Kenya Kwanza. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alizidi kuishutumu serikali kwa kile alichodai kuwa ina mpango wa kuchukua udhibiti wa hospitali ya Nairobi. Kauli hiyo akitaka uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa taasisi muhimu za afya.
Wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi hao walionya kuwa jaribio lolote la kuingilia uhuru wa hospitali litapingwa.
Yaani itakuwa tu naoa watoto na kulipa ridhaa. It can't work. We want to see prosecution of those police officers.
Naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua aliwashukuru wafanyikazi wa serikali kwa kuwapa habari hizo kisiri, jambo ambalo anasema litasaidia pakubwa kuzuia ufisadi. Kwa upande wake, kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa alilaumu serikali kwa kutumia vyombo vya dola kukandamiza maoni tofauti katika sekta ya afya na kuwataka viongozi kulinda taasisi za umma pamoja na wataalamu dhidi ya shinikizo za kisiasa.
Amekasirika, haongei hata kama rais, kwa sababu jana tumemtoa nyama kwa meno. Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital, tukamuanika, hiyo imepotea.
Jomo Kenyatta International Airport tulienda kotini kusimamisha na Kalonzo, sasa amerudi kule anarudisha Adani. There is a new company called DA ambayo ako anarudisha Adani through the back door.
Rigathi aliwahakikishia Wakenya kuwa atakuwa makini kutoboa siri za ufisadi zinazopangwa kutekelezwa na maafisa wa serikali.
Ati wachukue kila kitu ya Kenya, mpaka hii Kenya, huyu mtu akirudi atauza Kenya. So mimi mkinipatia ruhusa, sitaki kufanya kazi ingine sasa, ni kunusa nusa kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza.
Hotuba hizo zilijiri huku waombolezaji wakikusanyika kumwenzi mamake Seneta Thang'wa ambaye ni mfuasi wa chama cha DCP, huku mazishi yakigeuka jukwaa la ukosoaji wa kisiasa dhidi ya serikali. Linda Alela, TV47.